Ni serikali. Leo hii tumetoa uwanja, tumejenga na miti tulikuwa tunabeba kule ng'ambo kule manispaa. Leo hii shetani gani anayekuja kutuambia tuhamishe ofisi? Mdudu gani ameingia? Naongea kwa niaba ya Wanagombe. Sisi tuna vidonda vingi. Safu iliyopo mbele kwanza hatuna imani nayo. Tumeumia huko vivi, tumevunjiwa vitu vyetu. Leo hii mnataka kuchukua na ofisi muipeleke mnako kujua nyie. Tunasema, mimi nasema Mheshimiwa Shitambala, ofisi yako unayotaka kuihamisha, tuhamishi ofisi. Wewe ni diwani wa saba ambaye mimi kazi yako sijaiona uliyoifanya. Naongea kabisa kwa uchungu, sijaiona kazi uliyoifanya. Kuna diwani wetu hapa ameingia tu kwa muda mfupi ametujengea zahanati. Leo hii ningependa kuwa kusema kuwa jengo la daktari mkuu hili hapa. Tunasema ofisi haihami, piga ua, ofisi inabaki hapa hapa. Makao makuu yanabaki hapa hapa.
Kuhamisha ofisi za umma ni lazima utaratibu ufuate. Hata kama umetokea juu, lazima ushuke chini, kwa sababu sisi ndio wenye ofisi. Hizo ofisi sio za kwangu mimi, sio za kwa Mwandemba, wala sio za Shitambala. Hizo ofisi ni za wananchi. Kabla mjafanya hayo mambo yote, ilitakiwa mrudi kwa wananchi. Nyie mmekaa, mmejiamlia, mmefanya vitu vya uongo na ukweli ambao wenyewe mnavijua. Mnakuja leo mnatutishia, mnasema na mheshimiwa fulani alichangia. Yule ni wajibu wake, kwa sababu hata mimi nilinialika, mimi mwenyewe nilinialika, ila kwa sababu niliona ule mkutano ni batili sikuja, kitu ambacho wananchi hawajashirikishwa. Kwa hapa tumtoe Madamu Tulia, tusimuingize huko, pamoja na kwamba alichangia. Tunyoke sisi kwa sisi, yule alichangia tu kama wachangiaji wengine, wala wengine tumtoe huyo katibu wenu mwenezi. Tujadili kitu kinachohusu nini kata. Mliwashirikisha wananchi, na kama mliwashirikisha wananchi, kwa maana ofisi mnaongoza kama familia zenu. Sasa kama mnaongoza kama familia zenu, sisi hatuna imani na nyie na mkurugenzi. Kupitia hii naamini atanisikia. Hatuna imani na mtendaji wa kata, hatuna imani na diwani wala kamati ya maendeleo ya kata, hatuna imani, kwa sababu ile ofisi hata kamati inayojenga ni kamati ya mtaa. Au kuna wanakamati wanaohusika kujenga ile ofisi wanatoka Gombe Kusini? Haipo. Hizo propaganda Itezi tumezichoka.
Ndugu zanguni, babangu alisimama hapa akatetemeka kwamba tumeshughulika hivi na mjumbe mwingine aliongelea nimewauza na pale na mpango wa kupauza, nimechukua fedha sehemu, na mchungaji akasimama niogope makaratasi mekundu, maanisha pesa. Ndugu zanguni, huwa naogopa sana pesa za namna hii. Kwanza si tabia yangu. Kwa niseme tu kwamba hakuna mwenye nia mbaya na ikata. Hakuna. Hakuna. Wakati tunaikisha kikao ni wakati mwenyekiti na mtendaji wako bize kusimamisha wanachama wasije kwenye mikutano yangu, na walikuwa wanawazuia. Na wananchi mseme kama wanasema kusimamisha kuja kwenye mikutano yangu. Tumeweka ile mkutano, hakuhudhuria mwenyekiti, hakuhudhuria mwenezi, wala hakuhudhuria nani, ila katibu alikuja. Ndio ulikuwa mkutano wangu wakati. Nilialika wazee wa mila, wazee wa dini, wadau wa maendeleo, wa vyama pinzani, na walikuja. Kwa sababu uongozi ni dhamana tu. Mimi kata hii si yangu, ni kata ya watu. Wala ofisi ile si yangu, ni ya watu. Na wala ile ya Itezi Magharibi si yangu, wala si ya familia yangu, ni ya watu. Watu ndio mnaopanga, mtaonekana wanyonge kwenye hili, hatuwezi kuwalazimisha kwa kuvunja shingo. Hata kidogo. Kwa sababu haitanisaidia kitu ukiambiwa Shitambala ametawanyisha kata. Itanifaa nini mimi kujibizana na kitu ambacho watu hawakitaki?
Kwa nirudie tena, kwa ngazi ya viongozi, ukiachana na wale wa chama, viongozi wengine tuwe wa kweli na wawazi kwa kile kinachotokea. Kila tukifanyacho kisemwe kilivyo, kila tukitendacho kisemwe kilivyo. Tunapotakiwa lawama tupewe lawama ya wazi wazi, tunapotakiwa sifa yetu tupewe sifa yetu. Na ndio maana nilianza na yale ambayo mlitaka kunidhalilisha, ambapo kwa kweli sikupenda. Lazima nitamke kwamba sikupenda kwa sababu nimetoa jasho kuhakikisha maendeleo yenu na vitu vyenu na haki zenu zinalindwa.